Majority Leader, Bunge la Wananchi Jacaranda, Kenya and abroad, Kotoko Pesa. Wacha niongelelee hii mada ama hili swala ambayo inachipuka ya kwamba kuna kampuni Ghanaian company. Hii company inataka kukuja hapa Ruai na kuna vijana wanakataa kwa ground. Mimi ningependa kusema hivi. Mheshimiwa William Samoei Ruto, Mheshimiwa William Samoei Ruto, mlifanya cooperation na Sakaja, county government na national government ilifanya cooperation. Bwana, tunataka kusikia serikali imeingililia hii mambo, la sivyo ni maandamano tutaanzisha tukipeleka Ruai. Hiyo kampuni lazima itajengwa na lazima itafanya kazi, na tumetoka kama ambassador, bwana, tutaitetea, bwana, tutatetea hiyo kampuni ijengwe. Hiyo ndio kampuni inaenda kusafisha Nairobi. Nairobi imejaa takataka kila pahali. Nenda Kibra, dumping site ni kubwa. Nenda Dandora, dumping site na kitu ingine. Ha? Sasa hiyo kampuni inataka kukuja alafu ijengwe hapa isaidie kusafisha Nairobi County. Kuna bado wenye wanataka kukataa na serikali hataki kuzungumzia hii. Ha? Serikali hataki kuzungumzia hii. Kwa nini? Kwa nini msizungumzie hii kitu na mnajua hii inaenda kuleta ajira kwa vijana? Hii kampuni ikijengwa, recycling, hizo products bado zitakuwa tunauziwa kwa bei nafuu. Kwa nini mbaya? Hii serikali ni serikali aina gani? Bwana, nataka kusikia Mheshimiwa Sakaja ingililia ala hii swala. Hii swala nataka itatuliwe within 48 hours. Tusikie Mheshimiwa Sakaja ameongelelea au wenye wanataka kukataa hii kampuni isijengwe, watuambie ni kwa nini. Ni watuambie ni kwa nini, kwa sababu sisi wenyewe tunajua yale ambayo tunaenda kuyapata pale, manufaa ya hiyo kampuni ikijengwa hapa. So mimi nataka kuambia management ya hiyo kampuni, bwana, tuko nyuma yenyu na tutahakikisha anyone who will object, wenye ata reject, ataki hiyo kampuni ijengwe, atakuja tuambie, na hata kama ni kutuua, atatuua sisi sote. Bora tumeona hiyo kampuni imejengwa. Wacha niingilie hii mambo ya ODM. ODM bwana, ODM wakati ambao nilikuwa ninazungumzia, wengine walikuwa wananitupia maneno na niliona haya, nikaanza kuteta Mheshimiwa William Samoei Ruto anasambaratisha amani yenye Wajaluo walikuwa nayo, ile unity yenye ilikuwa katikati ya Wajaluo, katikati ya Waluhya na Wajaluo, Ruto anataka kuhakikisha ya kwamba ameimaliza. Wanga. Na mimi nataka kusema hii, mimi nikisikia ama ni confirm haki wallahi, James Orengo, Edwin Sifuna, Babu Owino, mkikubali wakina Oburu Wanga na Junet Mohamed waingie katikati yenyu, ninaondoka. Mimi ninawaambia mkikubali, haki nina uchungu nikiona wakati ambao Baba Raila Amolo Odinga alikufa, wakina Junet Mohamed, Gladys Wanga walikataa kuenda kuchukua mwili ya Baba Raila Amolo Odinga, wao wamebaki kwa corridor na Ruto wanauza chama. Alafu unataka kuniambia ati hao watu ndio bado wanataka kukuja kwa mazungumzo ya meza yetu ya Edwin Sifuna? Hapana. Mimi kama mwananchi wa kawaida ambayo ninajua maana ya party ya ODM, mimi kibinafsi ninaweza hesabu bwana, hata huyu Mbadi Mwenye sahi amekaa treasury hataki kutupatia pesa, ODM ndio imempatia kazi. Opiyo Wandayi mwenye sahi amepatikana na scandal, anataka sisi Wajaluo tumtetee, ye mwenyewe hatufanyii kazi. Hao ni products wa ODM. Tukienda Mombasa, CS wa mining Mheshimiwa Hassan Joho bwana ni product wa ODM.
Oparanya.
Mnataka nihesabu wakina nani ni waachie wakina nani? Kama wakina Wycliffe Oparanya wako hapa Kakamega bwana, hao ni products wa ODM. Alafu mnataka kuniambia ati msaliti mwenye alikaa kwa corridors party ya ODM ikiuzwa ati bado tunarudi tunaketi na wao. Haitakubalika. Orengo, hiyo naye nimesema mimi sitakubali hayo maneno kama hayo yatendeke nchini Kenya. Bwana, mnaweza juaje? Na hii ndio maana ninasema hawa ndio Judas Iscariot wa ODM. Wamebetray, wamesaliti party. Junet Mohamed na Gladys Wanga wamesaliti party, wamesaliti party, wamesaliti party. Wanga umesaliti party.
Umetuuza.
Ati wewe unajiita chairperson wa ODM na unasaliti party. Msaliti wewe. Junet Mohamed naye alianza kukula pesa za baba hata kitambo, hata baba akiwa hai. Na ndio maana hawa wenye wamekula pesa ya Ruto na wamesaliti party, saa hii wanakaa tu mashetani hii nchi ya Kenya. Angalia vile William Samoei Ruto anakaa. Ni nini namkondesha? Si ni baba ndiye anamnyonga kila usiku. Ha? Saa hii angalia vile Gladys Wanga, whole governor, anapiga kelele, a whole governor anabweka kama mbwa koko huko Nyanza. Junet Mohamed naye anatapika maneno hata juu anasema nini. Watu wenye wamesaliti ODM wanakaa tu bwana, hapana. Orengo, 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 wewe ndio tunaenda kukufahamu kama party leader wa ODM. Ukiwa na Secretary General Edwin Sifuna na Babu Owino anakaa hapo kando. Bwana, tunataka kuona mmepush Babu Owino amekuwa kama ODM aspirant nchini ya Kenya. Tunamtuma huyo kijana, tunamtuma kwa presidency. Hivi karibuni tunamtuma for presidency. Na ninawakanya tena, ninawaomba. Saa zingine hawa watu washapewa pesa na William Samoei Ruto. Hawa watu wamependa pesa. Junet Mohamed is not trustable with the money. There is lack of transparency. Hata governor Gladys Wanga aseme nini amefanya na pesa ya county ya Homa Bay. Zile projects zenye zilikuwa zinakuwa launched zilikuwa za national government yenye Ruto alikuwa anapeleka. Yeye amefanya nini na pesa ya county? Atoke nje atuonyeshe. Ha? Alafu wanakula pesa ya William Samoei Ruto juu ya ODM. Wanataka warudi. Bwana, hapana. Hawa watu hawarudi kamwe na waingii. Hii gari yetu imejaa. Orengo, tafadhali nikimalizia na kuomba baba, wewe ndio tunakufahamu kama jogoo wa jamii. Toka nje utu represent. Asanteni.
Aya.
Kidogo Wanjala.
Chuma ndo hii imeingia sasa. Ha?